Yes sir. Yes sir. Ni kutoka ndani ya idara ya ACC Kariakoo, mitaa ya Likoma na Agrey mpaka Zanzibari kule, baada ya media pale Kisonge. Tunaendelea kuwakilisha vizuri sana Zanzibar. Na wale watu wote wanaopatikana ndani ya pande wanazozita Mwanakwerekwe, njia kuu ya Nyarugusu, basi pale yuko Alibonge anasimamia kazi zangu vizuri tu. Na kule ndani ya pande wanazozita Migombani ya Zanzibar, niko na Malik anaendelea kusababisha kama cows kama dawas. Na kule ndani ya Jang'ombe ya Lofi kuna Maruda, yanapatikana karibu kabisa na Masjid Biba, ni ile njia ya kuelekea uwanja wa Taifa. Lakini kule ndani ya pande za Tomondo ya Msheli Sheleni, niko na mtu wangu wa nguvu mwingine, huyo hapa anapata kuitwa Yesa. Huyu anaitwa Mr. Mbega ama Ustaz. Na tunarudi ndani ya pande zile wanazozita Kiwalani pamoja na Vingunguti kwa mzee Mjaka, tuko na Side, endelea kuwakilisha vizuri. Kule ndani ya Kigamboni upande ule wanaoita Mwembe Radu, tuko na bonge la stadium la ukweli pale. Stadium linaitwa South Video, South Stadium. Tuko na Stani aka Machibia. Peleka kazi zangu pale Kigamboni, kazi zinakwenda kama kawaida bwana. Mfike katika pande hizo hapo mpate kuangalia video, mpate kuangalia mpira na pia mkodishe pamoja na kununua CD. Punge kitu hapa wanaita Broken Path inakuja kama hivi kutoka ndani idara ya Acheche Production. Bwana, kitu chetu kinaanza nje kidogo ya mji, sehemu ambako wanaishi wakulima, wanaita countryside, sehemu ambako ni kwa wakulima na wafugaji. Nahisi kama vile ni Texas. Kitu wanakiita Broken Path. Kimetoka ndani 2008, ni kitu ambacho kilifanya vizuri mno. Bwana, kuna biashara za watu. Biashara za watu hizi zinaikumba hii familia ya huyu mzungu ambaye alikuwa ni majalala, hakuwa na fedha tena, na alikuwa ni yuko na mke wake ambaye alikuwa ni Mchina, anauza mtoto wake mmoja. Mama anajaribu sana kupambania mtoto wake lakini haikusaidia, na hatimaye huyu bwana mdogo anabebwa. Mama alikuwa ni Mjapani. Mama alikuwa ni Mjapani, jamaa alikuwa ni mzungu. Na hatimaye akagawa fedha, basi akauza mtoto wake wa kiume na wanaume wakamchukua. Baada ya huyu bwana mdogo kuchukuliwa, alichukuliwa na mayakuza, watu wabaya kweli kweli, wenye kuwafunza vijana wao ili waweze kuwa magaidi. Yakuza ni kundi la kiharamia, japokuwa ni kabila, lakini walikuwa ni watu wenye kuchukuaga kazi ambazo zinaitwa za kiharamia na kufanya uhalifu. Bwana, nje ya mji huku leo hii kulikuwa kuna tafrija katika nyumba moja. Hii ni baada ya miaka kadhaa kupita, baada ya yule mzee kuona ameuza kijana wake.
They're going to play again Friday. Why don't you come over?
Bwana mdogo anakaribishwa katika haya maeneo kuja kuanza maisha yake baada ya kuweza kuishi mjini na hatimaye akatembea tembea huko alipotembea. Sasa binti ambaye alimuoa, hapa ndiko nyumbani kwao, hapa ndiko kwa babake.
Girls will have a great time.
Baba anamwambia ama baba mkwe anamwambia, jisikie kama vile uko nyumbani, karibu sana. Jisikie kama uko nyumbani kwenu sasa.
So there's more.
Baba mkwe amemfanyia kila kitu na leo ilikuwa ni sherehe ya kumkaribisha.
We've thought about expanding.
Oh, well, you'll have plenty of time for that.
Amepewa shamba na amepewa maisha mazuri, na hata kama akihitaji kujenga nyumba nafasi zipo, na anaonyeshwa mpaka watu ambao wataweza kujenga nao nyumba. Huyu ni binti ambaye ni mtoto tajiri mmoja ambaye anaishi nje kidogo ya mji, maeneo ya shamba, na huyu ambaye kwa sasa anachukua naye msosi ni mamake.
Say you live again? We're just 3 miles right down the road. Oh.
Kwa hiyo sasa wamerudi nyumbani waanze maisha.
Just want to welcome you.
Jamani, napenda niwafahamishe kwamba huyu ndio baba mkwe, na napenda nimkaribishe pia ajisikie kama yuko nyumbani, asiwe na shaka. Na hata kama akitaka kujenga nyumba, kuna huyo hapa mjenzi huyo. Atakujengea nyumba. Sawa, hata kama unahitaji ujenzi wa vitu vya ajabu ajabu, madungu nini, huyu jamani fundi mzuri sana.
Oh, the thing always scares the crap out of
Oh jamani, simu yangu hii. Binti alikuwa ni mfanyakazi, ila sasa amerudi nyumbani na anajaribu kuzungumza na viongozi wake baadhi ambao walikuwa wanahitaji kufahamu yuko wapi, kwa sababu muda mrefu hajaenda kazini.
I make it's ready, so excuse me.
Alikuwa amechukua likizo kidogo.
Excuse me.
Samahani kidogo baba mkwe. Sherehe ilikuwa ni kubwa na walikabidhiwa nyumba yao wao wenyewe. Ni nyumba mpya kabisa baba mkwe kaitengeneza kwa ajili ya mtoto wake.
What's wrong?
Tatizo nini? Hata sijui.
Come on, it's not that bad.
Hata hujui kitu gani bwana? Binti alikuwa amemtoa kuku ambaye alikuwa amemuivisha kunako oven. Hebu niambie mama watoto. Tumeafiki kwamba tunaanza kuishi maisha yetu huko, eh? Mama akasema hii, kwani kuna tatizo gani?
Honey.
Hebu njoo kwanza baba Chanja.
Okay?
Wala usijali mpenzi.
Maddie's left for camp.
Huku kila kitu kiko sawa. Baba amesema atatujali, atatuangalia, atatutunza. Sawa. Na isitoshe, muda sio mrefu ni kwamba na wewe utapata kazi huku. Tutalima. Jamaa alikuwa yuko na wasiwasi sana kwamba ataitunzaje familia. Haya, wageni jioni ilivyotimu wanaenda. Lakini baba mkwe alikuwa anahitaji kuondoka na mjukuu wake aende akaishi naye au aanze maisha yao wenyewe hapa. Na baba mkwe haishi mbali sana, anaishi karibu tu.
Maddie!
Madi. Sasa Madi alikuwa anahitaji kwenda na babu. Madi alikuwa anahitaji kuendelea kubaki hapa hapa. Na japokuwa ametayarishiwa chumba chake, lakini babu alikuwa anahitaji kwenda kukaa naye. Anamtafuta mtoto wake wapi alipo. Anakuja kumkuta amejificha kwenye kabati.
Can I come in?
Naweza nikaingia? Binti anasema sitaki. Oh, jamani mtoto wangu wewe.
Nervous?
Hebu kwanza nikuulize. Ni kwa nini hutaki kwenda na babu? Babu amesema anahitaji kukuchukua uende ukaishi naye. Sio mbali sana na hapa. Baada ya muda utakuja kuishi wote na sisi hapa. Unanielewa, eh? Basi naenda kumwambia babu kwamba akuchukue baada ya wiki akurejeshe, sawa eh?
You know, like when,
Nakupenda kweli kweli mtoto wangu, najua kwamba unahitaji kubaki hapa. Lakini kwa sababu ya mihangaiko yetu mtoto wetu, tutashindwa kukaa na wewe.
But you can call us every day.
Utakuja kila siku huku za weekend, eh?
What are you talking about?
Unajua bibie anafanya kazi na huyu bwana anatafutiwa kazi. Kwa hiyo itakuwa ni ngumu kumwangalia mtoto wao. Kwa hiyo huyu anafaa kwenda kwa babu. Haya sasa, alicheza na mtoto wake ili kumpeleka kwa babu yake.
In a couple days you're
Alimhakikishia kwamba kila siku ataenda kumtazama.
To Maddie.
She's not right with her mom.
What? Take this! I'm going to eat you!
Baada ya hapo mizigo yake inapelekwa kwa gari ya babu, na babu yake atamchukua na baadaye atamfikisha shuleni ambako mtoto huyu ataenda kusoma boarding. Babu naye anasema mtoto wangu nataka niishi naye sana mjukuu wangu, lakini ngoja kwanza aende shule, alafu baada ya hapo atakuja kukaa nyumbani. Kwa hiyo ilikuwa ni safari sasa kwenda kwa babu, atakaa kwa siku mbili tatu na baadaye atafikishwa shule.
All right, let's go.
Haya sasa, let's go. Haya twende sasa.
Let's go in there!
Haya, pakia pakia gari sasa.
Hey, thanks again.
Asante sana. Ai, vipi tena? Wewe unakuwa line wewe. Huku ni kazi kazi.
Him to teach him.
Jamani, mme wangu jamani katoka mjini huyu. Sasa mnyewe mnafikiri kwamba amekamata jembe huyu? Hajakamata jembe hata siku moja. Wanamwaga mtoto wao Madi, na Madi anaenda kuanza maisha mapya kwa babu. Na babu ataendelea kumpeleka shuleni mpaka atakapokuwa mama na baba watapata nafasi ya kuweza kuishi na mtoto wao vizuri. Na anasikitika kwa mbali na binti yake. Lakini mume wake akamtuliza akamwambia aende kupoteza maisha bali anaenda kuishi. Sawa, na sisi tutamuona kila siku. Baada ya watu wote kuondoka, wamebaki wenyewe nyumbani. Yaani wamekuwa sasa wawili kama vile walivyoanza wakiwa pamoja, na hatimaye sasa wapo katika nyumba yao, babu ambaye kaiandaa ama baba wa huyu binti. Maisha yanaendelea.
When you're all the way out here.
Anasema nitasahau shida zangu zote sasa, na na imani nitakuwa pamoja hapa na wewe na familia yako kiujumla, maisha yataenda vizuri sana. Hatakuwa na tamaa tena za kwenda mahali yote. Lakini bado huyu mtu aachi mawazo, anawaza alipotoka mpaka alipokuwa hapa. Hivi kweli atayamudu wa maisha ya shamba? Anafikiria kweli kweli kama ataweza kuishi katika maisha haya ya shamba. Mke wake analigundua hilo.
What is it?
Sasa anamuuliza tatizo ni nini?
Do you really like it out here?
Hebu nikuulize tu, umependa kuja kuishi hapa? Anasema ya, nimependa sana tu.
I don't know.
Anasema kwa upande wangu mimi sijafahamu.
Yes.
Sijafahamu kama nitaweza kuyamudu maisha ya huku.
We have moved 3 times in the past 2 jobs.
Alisema ni sawa, ulishapoteza kazi zako mara 3, si ndio? Sasa nimeona kama ni mtu mwenye mawazo mengi, na nimeona ni heri tubadilishe upepo na tuje kuishi huku nyumbani. Huyu jamaa amefanya kazi takribani mara 3 na ameacha kazi takribani mara 3 ndani ya miaka takriban 6. Kwa hiyo mke wake aliona kuna tatizo kidogo. Labda huenda mume wake alikuwa yuko na msongo wa mawazo ama kuna kitu ambacho alikuwa anakiwaza.
It's
Na kwa nini kazi alikuwa anafukuzwa? Kwa sababu ya uzembe.
a really good job.
Yaani uzembe kazini.
There's a lot of pros here.
Alimwambia sikiliza nikwambie kitu, huku tutatengeneza maisha mazuri kuliko hata mjini. Mimi nataka niende nikachukue fedha yangu, tutakuja kufungua miradi mingi na ukulima pia unalipa kwa kiasi kikubwa sana mpenzi wangu.
For that and
Hebu sahau yale maisha ambayo alikuwa anaishi, tuanze mwanzo mpya jamani, baba watoto.
just
Baba Chanja, hebu angalia kwamba hii nyumba yuko kama vile town, kama vile wako mjini. Wako na nafasi kubwa, watafuga, watalima kila aina ya vyakula na kila aina ya mifugo. Mama alitumia wakati wa ziada kumbadilisha mume wake kwamba asiwaze.
I've supported and followed you through so
Alimwambia na kusupport kwa kila jambo baba watoto, si ndio? Na kama jambo baya na kueleza kwamba hili tusifanye na hili tufanye. Kwa hili na imani kabisa halina tatizo.
but I go along with it.
Hapa ni nyumbani pia.
And even if you said in a 6 months' time or a year's time that you had to move again,
Ana imani itachukua siku, itachukua miezi na hatimaye atapazoea.
I really don't want to.
Anajisikia vibaya iwapo kama mpenzi wake atakuwa katika hali ya majonzi kiasi hicho. Hataki mume wake awe na majonzi.
This is it.
Alisema sawa, nimekusikiliza mpenzi, hakuna shaka,
No more packing.
hamna tatizo mpenzi wangu.
What happens, we stay. This is our home now.
Alisema this is our home now.
This is
Sasa hapa ni nyumbani kwetu, nimeridhika, hakuna shaka mpenzi wangu. Sasa kilichobaki ni kula bata na mambo mengine. Binti alifurahi sana baada ya kusikia mpenzi wake amekubali haya maisha na sasa wataishi bila tatizo lolote. Hakuna shaka.
Besides, where are we ever going to find neighbors like Bob and Ellie?
No way.
Which is exactly where we are right now. Nowhere.
Basi stori nyingine ziliendelea. Hakika mambo yalikuwa ni mazuri.
Basi kama ilivyo ada kati ya baba na mama, mambo yanaendelea.
You know, we gotta get started on that.
Alisema ni pamoja tutaweza kuishi pamoja, ni pamoja tunaweza tukapanga mambo na kila kitu kikaenda vyema.
Nursery. Nursery.
We haven't christened the house yet.
I think we're gonna have to do something about that.
Basi waliendelea kufanya taratibu nyingine, lakini mama anasema kwamba hebu wahamie sehemu nyingine kidogo. Wahamie sehemu nyingine. Lakini kabla hajahamia sehemu nyingine, mama anachinjwa. Jamaa alikurupuka katika usingizi. Kumbe alisharudi ndani akalala kitambo baada ya wageni wote kuondoka. Wamebaki wao wenyewe tu nyumbani na ni usiku wa manane. Anaota kwamba tayari wameshaingiliwa. Da, usingizi au kuja tena baada ya kuota njozi ya ajabu ya kuvamiwa na hata mke wake kudhuriwa. Sasa leo na usingizi hauji, ibidi amke aanze kuna wanawa kidogo. Na anahema. Unajua kuota njozi mbaya kama hizo, ndoto mbaya si ebane, sio kitu kizuri, inaashiria ni mambo mabaya. Ghafla alihisi kama kuna kitu kinafanya kakatang. Nani tena anachezea vyombo huko? Ni mapanya ama ni nini? Alijikuta ameamka usiku, alianza kutoka nje ili aweze kuikagua nyumba, kuna tatizo gani? Akaelekea katika chumba cha mtoto wake Madi. Nakumbuka Madi amechukuliwa na babu. Katika chumba hiki hakuna kitu, labda kuna mapanya ama kuna mwizi kaingia. Anajaribu kukagua kuna nini, kuna tatizo gani? Alitoka nje kwenda kutazama kuna nini. Baada ya muda kwenda, hatimaye anarudi ndani, na wakati ule mpenzi wake alikuwa tayari kashamka. Alichukua kijitabu kidogo apoteze muda. Anajaribu kumuuliza mume wake kuna nini, mbona ametoka usiku wa manane? Jamaa akamtuliza mpenzi wake akamwambia kuna shida. Lakini ghafla binivu alichokiota kimekuwa, na hii sio ndoto. Kuna wabaya tayari wameshaingia katika mjengo, walianza kumzuru mama, naye akaona hapana, haiwezekani. Patamu hapo. Leo walikuwa tayari wameshamchana kwenye paja. Endelea kuangalia mambo, mimi naweka maiki pembeni. Alimwambia mama watoto akimbie. Kimbia! Mama watoto hataki kusikia. Haelewi. Haiwezekani akimbie na wakati mume wake anauawa. Kama kufa naye afe hapa hapa. Hebu tutazame ngoma hii hapa hii. Ni kutoka ndani idara ya Achichi. Achichi Production.
Watu wabaya wako wawili wamevaa vinyago kama maninja vile, lakini wamevaa nguo za kijeshi na walikuwa ni watu hatari sana. Wamekuja kudhulumu maisha yake. Sababu ni nini? Ni wezi? Ni magaidi wametumwa waje kumua huyu bwana? Je, alifanya nini kama atakuwa anapaswa kuuawa? Hebu tuangalie kitu hapa wanaita Broken Path tuweze kupata jibu. Niite DJ Mark Jimashine ndani ya idara ya Achich Production. Achich. Achich. Amejipanga vizuri mwanaume. Anavokamata bunduki anacheki wako wapi. Wametimka. Inabidi akamate mama chanja amwangalie vipi.
Jack!
Hakuna mtu.
Jack!
Jack! Jamaa anaitwa Jack. Alitazama pande zote hamna kitu. Ilibidi amwambie mpenzi wake haraka sana wakimbie.
Who are these people? What do they want?
Focus!
Hao ni akina nani hawa? Wanataka nini? Anasema kwanza hebu angalia maisha yako kwanza. Tuondoke.
How do you know those moves?
Mama anataka kufahamu ni kitu gani kilichopelekea mpaka watu waje kuwavamia. Hebu nisikilize, nisikilize.
Hey, everything's gonna be all right.
Kila kitu kitakwenda sawa.
I'm not gonna let them hurt you.
Yaani sitoruhusu mtoto akuumize.
Don't let them hurt you.
Sitoweza kuruhusu mtu mwingine akuumize tena.
I need you to follow me.
Cha kwanza naomba unisikilize vizuri sawa eh?
Stay close.
Tufanye mpango kutoka nje kwanza. Umenielewa? Tutoke nje kwanza. Hapo sasa. Atoke nje kwanza. Bwana, asubuhi kumekucha na mapema. Sasa wanafanya mpango wa kutoroka na jamaa alitoka nje na bunduki kuwatazama wabaya zake wako wapi. Anamlinda mke wake kwa gharama yoyote ile. Wamemtoboa kwenye mguu bwana. Yaani yeye anavizia na yeye anaviziwa. Hunt be hunted. Bwana, kumbe hao wabaya bado wapo ndani ya mjengo. Hawaruhusu waende. Walisema sikiliza, tulikuacha kwa muda kidogo upumzike. Sasa tumekufuata tena. Hapa utoki bwana. Hapo ni mtu leo hapa. Yiki!
Endelea kuangalia vitu kutoka idarani Acheche Productions. Hii kama kawa kama taa kama kawaida. Endelea kuangalia vitu vya Broken Path. Hatari kabisa. Mama anatafuta mawasiliano ili aombe angalau kidogo serikali ije kuwasaidia kama jeshi la polisi hivi. Bahati mbaya wamemnasa. Sasa wanamchezea, wanamfanyia maujinga ujinga yao. Ni eneo la jikoni. Cheki wanavyomletea utani kwa sababu walikuwa wanajua ni mwanamke hana uwezo wa kufanya chochote. Upande wa pili Jack anasababisha. Bwana, hawa jamaa wamekuja pia hata kubaka mtoto wa kike. Si watu wazuri. Wanasemaga wauni watu wabaya. Hawa jamaa ni washenzi. Sijafahamu bado ni watu wa design gani, wamekuja kufanya nini katika hii nyumba, ni kwa sababu gani wamemlenga kumuua. Lakini mwanaume naye yuko vizuri. Endelea kuangalia vitu hivi hapa toka idarani Acheche Production. Tali sana. Hihi. Jamaa anataka kubaka. Jamaa anataka kubaka. Mama kamzibua. Huhu. We, kuna mwingine kaja. Yaani hawataki kumwacha mama, lazima wambake. Lazima wambake. No. Maskini ya Mungu. Wamezamiria bwana. Alisema acha. Ewe acha. Maskini Mungu, mdada anatapikiana. Woohoo! Anasema hebu mwache, ni wa kwangu bwana wewe. Huyu ni wa kwangu. Unataka kumbaka ili weje? Ni wa kwangu, lazima nimbake mimi. Mtu wake amefanikiwa kutoka nje. Mama amefanikiwa kutoka nje. Do, anachumbagira ili akimbie. Kaumizwa sehemu mbaya, hawezi kukimbia maskini ya Mungu. Anaanguka karibu na mtu mbaya. Amevaa kinyago huyu mtu mbaya. Anakuja. Jamani. Vitu. Yeba. Hatari.
Azungukwa, anaambiwa sasa, haya sema, unasemaje?
What do you want?
Mnataka nini? Maisha yako. Haya sema sasa, una pa kwenda, tumekunasa. Anapouliza mnataka nini, wanamjibu wanataka maisha yake. Hapo sasa wanaendelea kushuhudia vitu hivi hapa kutoka idarani Achich. Achich. Kwa minyato sana huku nje. Gaidi anaendelea kumkimbiza bibie. Tena anafanya mchezo mchezo. Najua ni wa kwake tu. Sasa mchezo nje anauona Jack. Anataka kutoka nje kazuiliwa. No!
宮弘樹、
Sasa na ndipo huyu aliyekuwa anataka kumfanya kitu mbaya bibie akaonyesha sura yake ni mwanamke. Saka.
こんな女のために。
Anasema huyu mwanamke ni malaya. Huyu mwanamke malaya, hebu mwache kwanza. Kumbe anawatambua wote. Hata na huyu anaitwa Saka. Kwa maana hiyo anagombana na watu ambao wanamfahamu. Umeona eh? Kwa hiyo anapingana na watu ambao wanajuana. Hapo sasa bwana, endelea kuangalia vitu hivi hapa kutoka idarani Achich. Yaani hatari. Bwana, huyu mwanaume ambaye anakabili naye sasa alikuwa si mwanaume wa kawaida. Sasa anasema acha sasa nifanye sherehe. Mama anasema anakuja kufanya sherehe. Sherehe ni kumkatakata. Bwana, wako takriban mtu 4. Yeye ni mmoja.
変わってないのね。
Anasema unajua bado haujabadilika, uko vile vile japokuwa miaka imepita. Mama anamsifu sana. Hajabadilika, yuko vile vile japokuwa miaka imepita.
Let's go!
Anasema hebu mniache niende. Niacheni niende. Na hawamwachi. Umeona? Wamefanikiwa kumnasa. Saka anasema anataka kufanya sherehe kwenye mwili wa huyu jamaa. Mshikaji anajitetea tena. Apambane na Saka. Saka hatari. Anasaka saka maisha mtu anataka kuondoka naye. Wow!
Da! Jackie hoi. Jackie hoi. Saka ni mwanamama mmoja kutoka Japani, mtu hatari sana, mtu mubaya. Tukimbie, tukimbie. Come on! Twenzetu bwana. Huku. Wamekuja. Kaona ngoja ajitetee kwa mara nyingine tena. Hebu tuangalie mchezo unasemaje. Jamaa anataka kutoa maisha yake lazima yani. Lazima maisha yake waondoke nayo. Mshikaji mtamu. Mtamu. Eh bwana. Anaamua kukoma nao. Twenzetu mama chanje, twende. Eh bwana, kazimisha mtu tatu. Bado inajikongoja hii mitu hii. Saka anasema wewe uende mahali, ni lazima tukunase. Mke wake maskini ya Mungu hawezi kutembea vizuri. Alimtuliza mama watoto, lakini mama watoto hajui kulikoni, tatizo nini?
Who are these people?
Hawa watu ni akina nani?
What do they want from us?
Hebu wanataka nini kwetu?
Jack,
Jackie,
look at me.
hebu tafadhali nitazame.
How do you know her name?
Cha kwanza jina lako wamekuta lingine kabisa. Wamemwita jina lingine tofauti na Jackie ambalo mama analitambua. Sasa nataka kujua alikuwa ni mtu wa design gani huko alikotoka kabla ya kuona naye. Jamaa analaani. Lakini mama alikuwa anahitaji kufahamu.
What are you hiding from me?
Lakini kwa nini umenificha maisha yako?
No, no, I'm...
Kwa nini umenidanganya?
Answer me.
Naomba unijibu.
These people will kill us.
Hawa watu wanataka kutuua.
Please.
Please. Please. Naomba utulie mama watoto. Hawa watu wanataka kutuua tu. Si vinginevyo mke wangu. Tulia. Eh bwana, wanakuja na mapanga. Wanawatafuta, walijua kwamba wamekimbilia katika nyumba ndogo hii hapa. Bwana. Hatari! Baada ya kumweka mke wake sawa, sasa kilichobaki ni kuondoka. Kasikia kajiti kame. Naomba kae.
Kajiti kamekatika. Sasa anatoka nje. Anatoka kuwatafuta wako wapi? E bwana, ngoma ni bado mbichi. Hawezi kuondoka hivi hivi. Anaondokaje kuacha wazee wa kazi kama hawa? Lazima ajute kuwafahamu. Aya, wamemfunga na plastic nylon ili asipumue na atakufa Jack. Hebu tuendelee kuangalia mchezo hapa. Hatari sana. BROKEN PATH. Bwana, huyu mdada hatari, alimdhibiti mara kwanza, mara pili anataka kumdhibiti tena.
このポジション覚えて。
Anamwambia kumbuka nafasi yako.
こんな道を選ぶなんてバカな真似をしたわ。
Umechagua vibaya sana kwenda tofauti na sisi. Umechagua kubaya kwenda tofauti na sisi. Kuna jamaa mmoja anakuja, nywele zake kaeka dawa ama ni blonda.
遅かったわね。
Anasema umechelewa, njoo tumalize. Kwa nini umechelewa? Njoo tumalize. Huyu jamaa kidogo akainama akasita kufanya kile ambacho bibi alimwambia, akampush dadeki, akamsibua Kazirai. Sijajua kama amekufa, lakini Kazirai huyu jamaa kuamini kama huyu anaweza akawa si mtu mzuri ama si mtu mbaya. Jamaa akajionyesha sura yake ni nani. Alimwambia punguza kidogo munkari, tulia. Amemjua ni nani?
On your side.
Alisema I'm your side. Jamaa akasema mimi ni upande wako na mimi niko upande wako. Kwa hiyo kitu kikubwa ni kwamba mimi nimetumwa nije kukua, lakini sitoweza kukua.
Now I'm sorry.
Samahani kwa yote ambaye amekufika. Ambaye uongo. Cha kwanza tumtoe mke wako katika sehemu ya hatari, tumpeleke katika sehemu mbaya.
Cut this out.
Hebu acha ujinga wako.
You need to trust me.
Naomba kwanza tuaminiane. Cha kwanza tuaminiane, cha pili tuteteane. Hawa jamaa tukisema atatuua. Fanya mpango wa kutoroka hapo. Wamtoroshe kwanza mama, alafu wajue nini cha kufanya kwa upande wao. Wamekasirika. Mmetulia mwenzetu nyie.
I will not be a part of this.
Jamaa anasema siko katika mambo hayo ambayo nyie mtakufanya. Siko tayari kufanya ushenzi huu. Yuko tayari kumtetea jamake. Alimwambia kamata mke wako na ukimbie. Acha mimi nipambane nao hawa. Bwana ni hatari sana. Jamaa amekataa kabisa kushirikiana nao japokuwa na yeye alikuja kwa ajili ya kufanya hiyo kazi. Hebu tuendelee kuangalia BROKEN PATH. Woo! Patamu hapo wamempiga panga. Bana. Jamaa anasikia nyuma mwenzake analia.
Go to the attic and hide.
Alisema nenda kachukue mtoto pamoja na babako wakajifiche. Nenda. Alafu mimi ngoja nikabili nao hawa jamaa. Anarudi kwenda kumsaidia jamaa yake. Bwana mshikaji ameingilia kati. Amemsaidia mchizi na sasa wakimbie.
Trust me now?
Nilikwambia ukimbie, sasa umekuja kunisaidia nini tena?
So you shouldn't. Not after you.
Hapa hakuna atakayetoka.
Never mind.
Wote ni lazima mpoteze maisha.
We were the only family you could have ever wished for.
Anaambiwa kwamba hii ndio familia yako pekee ambayo unapaswa uwe pamoja nayo. Kuikimbia ni lazima upate adhabu.
Not now. Not then, not ever.
Anasema kama hawezi kukubali. Hawezi kukubali.
Hawezi kufa ikizembe, ni lazima apambane.
I feel sorry for you.
Mimi nakupa pole sana mtu wangu. Baba, baba, baba. Woohoo! Kikubwa ni kwamba tumesikia amejaribu kukimbia kundi lake, familia yake. Kwa hiyo wameshamwambia tokea mwanzo kwamba hawataruhusu akimbie hivi hivi. Patamu, shughuli zinaendelea. Huhuhu. Shida. Msaliti, msaliti wewe. Baada ya kuazimisha, hatimaye anamchukua mchizi wake anaondoka. Bwana, hawa watu wanne inakuwaje? Hawa watu wanne inakuwaje? Watamwacha? Hey, hey, hey. Patamu hapo. Wamerudi tena katika ule mjengo ambako alikuwa anaishi. Anatafuta sehemu ili aweze kumtuliza kwanza mshizi wake. Wanarudi tena katika sehemu ambayo ilikuwa ni ya mwanzo aliyojificha. Na sasa anaingia na mchizi wake kujificha na asionekane kwamba yuko humu ndani. Mama akaenda kujifichia huku huku kumbe. Hakwenda mahali yote, akajifichia humu ndani. Jamaa anashangaa inakuwaje? Ha. Mbona tena kaja kajifichia huku?
Yoshi, how many are there?
Yori
Just four.
anajaribu kuuliza tatizo ni nini? Mbona mmekuja kuniua?
You could tell me what's going on.
Sasa mimi nataka uniambie kinachoendelea ni nini?
I wanted to keep you and Maddie out of this.
Well, I'm in this. So just tell me the truth.
There's a reason for this. A reason for the moving. Why they're here. There's a reason I kept it all from you.
Well, your reason better be good. Because I'm hiding in the attic of my own damn house. From God knows who or what. And they're trying to kill me and I don't even know why. Don't. Don't. Don't you fucking touch me!
Da. Mama anataka kufahamu tatizo ni nini, akaambiwa tulia mama, usio na wasiwasi. Jamaa ilibidi sasa aseme mwenyewe.
Sold me as a baby.
Alisema kusema kweli nilichukuliwa na familia, familia ambayo ilinilea kama familia, lakini ilikuwa si familia yangu moja kwa moja kama ni baba ama mama yangu, ila hawa watu walikuwa si watu wazuri. Kiufupi walinikuza ili niweze kuwa muuaji, na pindi unavyokuwa katika ile kundi inakuwa ngumu kuweza kuondoka katika ile kundi. Ni lazima upambane, ni lazima ufanye kile ambacho kundi linahitaji uendelee kufanya kazi yao. Basi na ilibidi nifanye hiyo kazi, lakini nikagairisha, nikasema haiwezekani niendelee kufanya kazi kipindi chote. Kwa hiyo nikakimbia katika ile kundi.
What organization?
Sasa anataka kujua hiyo organization ni nini hasa. Mdada anataka kufahamu organization ni nini, umoja wa nini? Kundi gani hilo? Anasema kundi gani tena? Nah, jamaa ilibidi amwambie ni kundi la kigaidi. Na hakuna kitu kinachoogopeka na Marekani kama kitu ugaidi. Sasa huyu jamaa akisema kwamba yeye alikuwa ni gaidi, mke hana tena. Mama lazima mkatae.
But Hiroki couldn't.
Anasema lakini mume wako si mtu mbaya. Mume wako ni mtu mzuri na ndio maana alikimbia kundi.
Who are you?
Hivi wewe ni nani? Ni gaidi ama?
Things don't happen like this.
Haiwezekani kitu kama hiki kinitokee.
Happen.
Lazima utakuwa wewe ni gaidi.
And then the next find out know and trust is a
Wewe si mtu mzuri. Nilikuwa na kuamini kipindi chote kama mme wangu, kumbe una mambo yako mengine unashindwa kuniambia. Mama ilimuuma sana, aliumia mno.
You lied to me for 9 years.
Umenidanganya miaka 9. Tumeishi wote mpaka nimekuja jifungua, nimepata mtoto. Kumbe wewe mme wangu gaidi. Umenidanganya kipindi chote.
Is he one of them? Who are you?
Hebu nikuulize wewe ni nani?
We were in training together.
Jamaa anaendelea kumtetea mshikaji wake, akamwambia mme wako si mtu mbaya. Mme wako ni mtu mzuri tu, hana shida.
Everything I've ever done was for you.
Mke wangu, naomba nisikilize. Na ndio maana niliamua kuja kuishi nawe, kwa sababu sikuhitaji kabisa maisha ambayo nimeweza kuishi hapo mwanzo, na wala sikuyatamani maisha hayo. Siku zote nilikuwa nahitaji nitengeneze maisha yangu mengine mapya, lakini hawa washenzi waliendelea kunitafuta, kunitafuta, na walikuwa wanahitaji kuyaondoa maisha yangu kilazima.
Why'd you come here? Why now?
It took us a long time to track you.
Anasema ilichukua muda mrefu sana kukutafuta ili tuweze kujua uko wapi.
And us.
Mara nyingi ulikuwa unahama kutoka mji mmoja kuelekea mji mwingine, na ulikuwa umejificha kweli kweli na hata kutambulisha kwamba wewe ni nani unapohamia. Kwa hiyo ilikuwa ngumu sisi kukupata kiurahisi, mpaka hivi juzi tumeweza kuona wapi unapoishi na ndio tukaja. Nimetumwa nihakikishe kwamba ni lazima napeleka kichwa chako. Kwa nini umesaliti kundi na kwa nini umeondoka? Na wakati kulikuwa kuna majukumu makubwa na umetumia gharama kubwa katika kukulea na katika kukufunza ukawa kama ulivyo. Sasa kwa nini hutaki kulipa fadhila kwa viongozi? Hilo ndio jambo zito ambalo viongozi waliniambia nihakikishe na kuja kukueleza.
Right now we need to find a way out of here.
Anasema lakini nilikuwa nimeamua niweze kuishi maisha yangu. Sikutaka niishi maisha ambayo ni ya kuigiza wala maisha mabaya ambayo siku zote nilikuwa naishi hapo mwanzo. Sikutaka kabisa. Lakini nyinyi mnakuja kunilazimisha sasa nije kusababisha vitu ambavyo sivyo. Jamaa anasema mimi mwenyewe sijapenda na ndio maana nilikuja nikusaidie tuondoke. Jamaa yake anajaribu kumweleza kwamba hakuwa na ubaya wowote. Yeye alikuja kwa ajili ya kumsaidia ili aende naye. Baada ya kukaa kwa muda, mshikaji sasa anatoka nje. Jack, kama jina ambalo mama anatambua, kumbe alikuwa na jina lingine la Kijapani. Jack anatoka nje na anajaribu kwenda kuangalia kama ni salama aondoke na mke wake na mshikaji. Lakini kuna mtu nne za hatari kabisa. Hizi mtu nne hazitaki kumwacha salama. Hebu tuendelee kuangalia na kwaje.
Sasa alivyoingia katika baadhi ya store kwa ajili ya kuchukua funguo, nadhani kwamba itakuwa ni funguo za gari ili apate kusepa na mke wake. Mshikaji amebaki na shemeji na anajaribu kumweleza kwamba mume wake si mtu mwenye tabia mbaya. Kwa hiyo amsamehe tu kwa yote ambaye ameweza kutokea, lakini si mtu mbaya hata kidogo.
I used to think it.
What?
Mama anauliza nini?
When I was taken, I was 6.
Na imani kabisa utaweza kumwelewa siku moja kwamba mume wako hana tatizo.
Conditioned me to be a killer, collect their payments, punish their deserving. That's the prison that's been my life for as long as I can remember. One of the few things, the only thing probably, that's allowed me to arrive where I am now was your husband. He's like a brother. He's my family.
Anamweleza kwamba mume wako siku zote alikuwa anajaribu kusema iko siku ataweza kutoroka kutokana na kile ambacho alikuwa anakifanya. Alitumwa kazi nyingi sana, lakini mwisho wa siku alipinga na akaamua kutimka. Patamu hapo sasa. Wamekuja huku huku katika store ambako ameenda kuchukua zana pamoja na funguo ili atimke, wamemfuata. Patamu hapo.
After abandoning it all, spitting in our faces with this.
Jamaa anamwambia sasa uko spidi, ngoja nikamate hii spana. No!
Don't worry, brother. After I'm through with you, I will take good care of your life. You always were a good killer, but not to
Anamweleza haya sasa niue, lakini ninakueleza kwamba timu yangu iko vizuri, huwezi kutoka nje.
take
Akachukua msumeno. Chinja kabisa. Chinja kabisa.
It's time.
Sasa twenzetu. Nafikiri kwamba muda umefika shemeji. Shemeji twenzetu.
Why?
Why what?
Tunataka twende wapi?
Wait all this time. You've been doing this your whole life.
Anasema kama ingenieleza nisingekubali kabisa kuwepo katika maisha yake. Sihitaji niongozane na nyinyi tena.
Impossible.
Na wala siwaamini.
What your husband has accomplished, no one else has ever done before.
Anamwambia sasa mama, mimi ni mtu wake wa karibu ambaye niliamua kuweza kukusaidia. Bila shaka hamna tatizo lolote kutokana na kile ambacho kimetokea mama.
You're like,
Wewe elewa tu kwamba mume wako yeye ni mtu mwema na ndio maana akupenda. Alichukuliwa angali mdogo sana na yule mzee ambaye ndiye anayetutumia sisi kazi. Akatumika lakini akagoma kuendelea kufanya hiyo kazi. Kwa hiyo mama, usio na shaka juu ya hili, twende mama. Sasa shemeji anaondoka na bibie, anampeleka kule ambako mume wake yupo, na ili wote waondoke, mume wake kaenda kusafisha njia. Lakini hata huyu naye akakutana na wazee wa kazi. Huyu kakutana na ule mmoja. Kumbuka wako wanne, wanaume watatu huko nje, alafu mwanamke mmoja. Sasa ule mmoja tena kashauawa, nadhani imebaki mijana mume miwili na mama mmoja. Hebu tuendelee kuangalia kazi nyingine hii hapa. Patamu hapo.
Sasa huyu mwingine Mr. Mashavu aamini macho yake. Mwenzake amekufa. Amekuja gundua kwamba mwenzake amekatwa na msumeno. Ameshapoteza maisha. Sijui itakuwaje. Sijui itakuwa vipi. Endelea kushuhudia vitu hivi hapa kutoka Itarani Achich. Hatari sana baba. Alimwambia umeona alama alinipatia mme wako? Sasa na mimi lazima nimpate na mimi. Lazima nimpe alama. Oh, katokewa na watu wawili, mmoja anapanga, mwingine ndio huyu mdada yule wa Kijapani ambaye ni hatari sana. Wamekusudia kunyonga. Wamekusudia kumchinja. Lakini mshikaji kawaona. Anakuja kumtetea mkewe. Amejaribu kuzuia kwa gharama yake yoyote ile kuhakikisha kwamba mama aguswi. Na kweli mama aguswi. Hehe. Ni heri kufa lakini kuliko mke wake aguswe. Hatari kabisa. Endelea kushuhudia vitu hivi hapo kutoka Itarani Achiche Production. Sasa bibi baada ya kuona kifo kinawadia, kikubwa zaidi ni kwamba akakamata mdoli wake ambao mara nyingi mtoto wake ndiye alikuwa anacheza na huo mdoli. Alikumbuka maisha yenye mapenzi mazuri walivyokuwa wametulia, maskini ya Mungu. Raha zilizokuwepo hapo. Oh.
What's the matter? Let's get mommy.
Maskini sidhani kama ataweza kumwona mtoto wake tena. Anaweza kupoteza maisha. Endelea kushuhudia vitu kutoka Itarani Achich. Production Kariakoo Telecom na Agri. Tali sana baba. Woohoo! Bado mikono ya nguvu na mapanga wamekamata. Sasa huyu jamaa tokea mwanzo alikuwa anahitaji kumbaka mama. Aliona hawezi kumuua, ngoja kwanza kilichobaki ni ambake. Hehe. Alianza kumtesa bibie ili alainike apate nafasi nzuri ya kusababisha. Sasa muda huu hapa huu umeshawadia. Baada ya kumlegeza upande wa pili, yule bibie bado anacheza na mtaalam Jackie. Ila kuangalia vitu hivi hapo. Bado jamani manunda hawafi.
Bado ni mbichi kama vile wameanza upya. Yaani hawa jamaa wachoki kama materminator. Yeah. Woo! Huyu jamaa sura yake imeshaonekana. Anaficha tena sura yake ili asionekane. Woohoo! Lakini bibi kashamuona. Bado anaendelea kuhangaika ili ambake. Mama naye anajitetea. Mshikaji huko ananyongwa. Lakini kazuia kamba akaiweka katika mikono yake. Mama anamwambia nenda, nenda kuzimu. Nenda kuzimu. Bora afe huyu. Aende zake aishie kuzimu.
こうやってると昔を思い出す。よく二人で抜け出したわ。あの時は約束してくれたわよ。
Unakufa kwa sababu ya jeuri yako na unakufa taratibu, lakini kwa maumivu makali. Utakoma kulinga ni kwa nini umekimbia nyumbani kwenu wewe? Yalikuwa ni maneno ya kebehi ya yule mama. Alikuwa anaendelea kumnyonga huyu bwana. Da, sasa jamaa baada ya kushindwa kubaka hivi hivi anaamua kuua. Anaua ili aweze kubaka vizuri, abaki akiwa maiti. Jamaa kawai, mke wake asije kufa. Azuie kwanza mlango, alafu anamsaidia mkewe. Da, ilibidi aanze kuhangaika naye. Alianza kumpa pumzi. Da, amehangaika lakini ameshindwa. Alijua ndo basi tena. Da, alipiga kifua cha bibia kwa hasira, kaamka. Ameamka. No. Yaani kawaida alishindwa, lakini alipiga makofi pale kwa hasira tu. Bana ndiye aliweza kusaidia huyo akaanza kuzinduka tena. Maana la sivyo asingeweza kuzinduka. Da, kazinduka na pale pale mama kaana nguvu. Ananyanyuka sasa waondoke. Hawa wawili wakasema hapa hatoki mtu. Wamewavizia watoke nje. Kwa mara nyingine tena. Hao hapa. Woohoo! Jamani wabaye. Mama akaambiwa ashuke. Jamaa anapambana nao bado.
Killing me make you happy?
Afi mtu hapa, afi mtu hapa. Make you certified.
あの女。
Wapeleke kwa ushahidi chao kwamba amekufa. Alisema lazima tukue na tutakapokuwa ndio tutathibitisha. Na isitoshe huyu malaya wako tunaenda kumuua. Jamaa kaachwa ili kumning'iniza wakati ule mama apate nafasi ya kwenda kumkamata huyo wanayemwita malaya wake. Da, alijua kwamba anaweza akakimbia na gari lakini gari pancha. Nyaya zimekatwa katwa kwa maana hiyo gari inakuwa ngumu. Wameitoboa gari. Inakuwa ngumu kuweza kuondoka na gari. Sasa panga lake bwana silikaja mikononi mwa mshikaji. Muda wote baba umetamba nalo afu umeshindwa kulitumia. Moja tu. Kwa heri. Yeye kacheza na panga kashindwa kufanya matumizi. Mwenzake kafanya matumizi ile anatoka anakutana nayo. Woo! Bado huyu wa mwisho wa kiume. Akicheki jamaa tayari kashakufa. Yaani kashadhibitiwa huyu na ndiye alikuwa anapambana naye kule kwenye ukumbi. Sasa huyu anamaliza kazi na ameoya. Unakumbuka siku zote ulivyokuwa unashindana na mimi? Nilikuwa nakuchapa. Huu ni muda wako sasa. Huu ni muda wako kwenda na maji. Umeyataka mwenyewe. Sasa lazima uyaoge maji, umeyavulia nguo, lazima uyaoge. Mshikaji uko na panga, atamaliza huyu. Wamebakia wawili tu. Tu.
I had known for a long time you were not like us. I knew you did not have what it would take.
Ulifahamu fika kwamba ukizingua ni lazima tuchukue maisha yako. Sasa na utulie tuyachukue maisha yako hayo. Anapata bahati ya kumfika na watatu. Anatoka kumtafuta mke, mke wake hayupo. Wapi kaenda mama watoto? Mama chanja, wapi kaenda? Anamwita. Lakini kitambo ameshanaswa na yule mdada. Yesu Kristo.
来たの？
Sasa hiki ndo pekee ulichobaki nacho, si ndio?
心配しなくて自由にしてあげるわ。
Usiwe na wasiwasi. Nitamwacha huru. Nitamwacha ende.
こんな女のために日本の家族を裏切るな。
Lakini umeiacha familia yako Japan. Unakuja kuleta upuzi huku. Anasema hii ndio familia yangu na nyie sio familia yangu, siwatambui.
あれじゃ、こいつ
Kwa hiyo kwa maana hiyo wewe ni nani sasa?
あんたの問題はね、ヒロ。
Tatizo lako Hiroki.
たちのように訓練を。
Hiroki, tatizo lako umesahau mafunzo yale yalikuwa hayatakiwi uyasaliti. Hii sio sehemu yako ya kuishi.
たちに限っては違うわ。
You're wrong!
Alisema umefanya makosa, you wrong.
じゃあなぜいつも怯えてばかりで。幸せじゃないの？なぜいつもギラギラし
Anajaribu kumweleza, hebu angalia sasa matatizo yanayokukuta, yanayokufika.
相方を忘れていないのは。
Wewe ni mtu pekee ambaye umesababisha damu hii imemwagika leo hii.
喜び。
Just doing that because you have nothing else to live for.
Yeye katika maisha yake hahitaji tena kufanya kile ambacho wanamfahamisha afanye. Hicho kitu hataki katika maisha yake tena. Kwa nini wanamlazimisha? Yeye hataki. Oh! Bibi akampiga kisu. Amempiga kisu. Woo!
Jamani wabaya. Uchungu aliokuwa nao, anakuja kumdhibiti huyu mama, lakini mama naye kajipanga, yuko vizuri, anazuia hii kitu baba. Hatari. Anajitahidi maskini mke wake kumfikia, na mdada naye anarandaranda huko juu, anajiamini tayari kashamaliza kazi. Jamaa kudadeki akawa na machungu baada ya kuona mke wake tayari pale chini anataka kukata roho. Yaani mwili wenyewe ukajenga sugu. Piga mna kitu. Kila akipiga mna kitu. Woo! Sasa ilikuwa piga ni kupiga, kamnasa bibie vizuri. Vunja miguu. Kakamata shingo. Nyongelea mbali. Kamaliza na watatu. Yes, wanne huyu. Kumwangalia mkewe sasa. Da, mke wake yuko hoi, kapigwa kisu cha mbavu. Katika kuangalia vizuri alijua kwamba ni yule jamaa yake, kumbe sio jamaa yake, ni baba mkwe. Baba! Yeye alijua kwamba ni yule jamaa yake ambaye alisema kwamba ameamua kusaliti timu na ameamua kumsaidia. Lakini kumbe ilikuwa sio yeye. Wamemtengeneza mzee kaonekana kama vile ni yule bwana. Maskini wanasikia sauti kwamba baba. Yaani kwamba ni yule mshikaji bado ndiye adui na ndiye amemshikilia mtoto wake sasa. Ilibidi amtafute mtoto wake wapi ambako amesikia sauti ile amesikia. Amtafute wapi alipo ile amfuate. Amesikia go down ndiko sauti ilipotokea. Kwenye go down hili. Fast akaingia ndani ya go down. Madi! Madi huyo hapa chini ya ulinzi. Alafu mshikaji ndiye ambaye amemshikilia. Kumbe jamaa alikuwa anazuga.
Bye, Hiroki.
Sikiliza dogo. Nilikuwa nazuga tu kama mimi niko na wewe.
Ours, but
Lakini kiukweli siko na wewe.
dues to get
Nilikuwa nazuga ili nijue napambanaje na wewe.
your
Na hatimaye nimepata nafasi nzuri ya kukuchota akili, kwa sababu nilikuwa nahitaji uchoke. Baada ya hapo mimi nije nimalize kazi. Kwa hiyo ni lazima leo nimalize kazi.
respect and loyalty for the family.
Siku zote ulipaswa kuheshimu na uwe mtii ndani ya familia. Lakini umekuwa ni kiruka njia, umekuwa ni mtu ambaye umekimbia na ulikuwa hauna respect, heshima ndani ya familia.
I suffer for a while,
Sasa gharama yake ni kuondoa maisha yako.
like a moment of clarity.
Na mimi nimepewa kazi, ila nilikuzuga sababu nilijua kwamba moto wako wewe si moto wa kawaida. Nilitaka ufe kwanza ama ulainishwe. Yes, sasa umeshalainishwa. Kilichobaki mimi nimalize kazi yangu.
To the end. This world is cold.
Nataka nikwambie kitu, this world is cold. This world is cold. Hii dunia ni baridi mno. Kiufupi, hutoweza kutetea maisha ya mtu. Dunia imejaa uhalifu. Huwezi kuzuia uhalifu hata mmoja. Kwa hiyo acha na sisi tuendeleze uhalifu kwa sababu hakuna jema katika dunia. Acha ni mnyonge huyu kwa sababu umezingua. Jamaa, naomba mtoto wake asiuawe.
Listen, we'll do something. We'll disappear. You'll never have to see us again.
It's not that easy. It's not that simple. You can't run away all the time.
Then take me. They want me, right? Take me, not her.
Jamaa anasema nichukue mimi, mwache mtoto wangu. Mtoto wangu ana hatia yote. Mtakunulia nini mtoto wangu jamani?
Mtoto wangu hana hatia. Mnataka kumuua ili iweje?
It's my family.
It is my family. Familia yangu eh. Please nawaomba.
Was all this worth it? Leaving your place in Japan? Your place
Kwa hiyo wewe umeona kwamba kuishi hapa zaidi ya Japan ndio sehemu nzuri ya kuishi. Maisha hapa umeona ni mazuri kuliko huko ambako umetoka. Mbona maisha ya Japan ni mazuri kuliko hapa? Kwa nini amekubali kudanganyika?
Everything. Your freedom. A home.
Alisema yeye atamwachia kila kitu. Atamwacha na aende. Hataweza kushughulika naye.
I can't tell you who you
Cha muhimu ni kwamba naomba tu mtoto wangu tafadhali. Tafadhali mtoto wangu nakuomba. Niachie mtoto wangu. Mtoto hana hatia. Unamshirikisha vipi katika huu ugomvi kati yetu mimi na wewe? Mwache mtoto aende. Huruma ilimjia akamwacha. Lakini yeye mwenyewe ana mtihani, lazima apambane na jamaa kama ni vipi ammalize. Sababu ametumwa kazi ya kumuua. Mpiga kisu. Woo! Mtoto anaogopa, mtoto anatafuta sehemu ya kwenda kujificha. Mtoto anashuhudia mauaji ya kutisha hapa. Lakini mwanaume waga ni komando komando tu. Kasimama kama mzimu. Anasema sasa ama zako ama zangu. Umenitoboa lakini siwezi kukubali kufa. Woohoo! Ngoma inaanza tena upya. Mambo ni moto. Bwana, ngoma ilikuwa nipige nikupige. Sasa hapa sipati jibu ni nani atapoteza maisha hapa. Jamaa anakongoli kule kule kwenye maumivu. Woohoo!
Endelea na mshikaji uko hoi bin Taban Jack. Ebane, leo kakutana ngoma ngumu hapa. Mshikaji uko vizuri, huyu ni mwamba. Do, si itakuwaje? Mtoto anaita baba Mari. Sasa na maana afe amkose mtoto wake. Na mtoto wake atakufa lazima. Lazima uwawe. Alimwambia babako lazima nikulinde. Kama nilivyokuambia, siwezi kukuacha hivi hivi mwanangu. Sawa, hapa ni lazima nipone. Siwezi kufa kizembe. Lazima nipone mtoto wangu. Angalia mchezo sasa. Angalia ngoma hiyo sasa. Kazi imeisha, lakini ilikuwa ni kwa ugumu sana. Da, kazi imeisha. Anajaribu kumfuata mtoto wake sasa. Mtoto amini, mtoto amini kabisa kama baba ameweza kupona na amemmaliza adui. Mdoto alikuwa amefumba macho, alikuwa hataki kuona ule ukatili. Unajua ukatili kama ule haufai kabisa mtoto autazame. Jamaa anampa pole sana mtoto wake kwa kuona kitu ambacho hakipaswi kuona kwa mtoto kama yeye. Niwaambia sasa, mama twenzetu. Mama twende. Baba, huyu jamaa bado kumbe ni mzima. Hili ni baba likatili hili. Nani tena anampiga kisu? Mama watoto amekuja na msumari kamchoma. Anasema ni heri ufe kabisa. Sitaki kuona watu kama nyewe. Habari imeisha. Familia iko pamoja sasa. Mama analia sana. Wanaita Broken Path ama jina lingine unaweza kaita Attack of the Yakuza. Broken Path imetoka 2008. Ni takriban miaka 10 tokea kwa kutoka kwake, lakini ngumi zake usipaime ni kama zimepigwa jana tu. Bwana, kitu unaipata Likoma na Magira, Likoma na Agrey kwa DJ Mack. Pia unaipata kwa mtandao wa namba za simu kama ukiwa mbali na Kariakoo, ni 0656 0353 53. Tunachonga live. Broken Path inaishia hapa, lakini mwisho huu ni mwanzo wa kifaa kingine kikali zaidi cha zamani ambacho kimefanya vizuri. Ni mtiririko wa kila Alhamisi tunapeleka kazi za nguvu kabisa. Alhamisi tunapeleka kazi za zamani na kazi mpya, na Jumatatu tunapeleka kazi za zamani ama kazi mpya tupu. Yes. Napatikana kwa mtandao ule ule wa Tigo 0656 0353 53. Tumemaliza kama hivi, tuonane katika kigongo kinachofuata.